Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa neema ya Mungu tumepata kibali tena kufika nyumbani mwake kwa ajili ya kujifunza maneno mazuri ya Mungu. Nina imani tuko pamoja toka tulipoanza katika mfululizo wa somo hili na hatimaye tunazidi kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tukamshukuru Mungu tunapoenda kuanza darasa letu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu tena ambapo watoto wako umetuleta hemani mwako kwa ajili ya kutulisha chakula cha kiroho kile ambacho umetuandalia siku ya leo, na kila mmoja ambaye umemweka mahali hapo Mungu kwa ajili ya neno lako ambalo unataka kuliweka ndani yake katika moyo tukaweze kujengeka kwayo. Na hata mimi ninasimama mahali hapa Bwana, ukanitumie kama chombo tu, bali wewe Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu halisi ukae katikati yetu katika kutuelekeza kwa yale yote ambayo umekusudia siku ya leo. Katika Kristo Yesu Baba tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Kama ambavyo tumeanza somo letu lenye kichwa kinachosema uhusiano wa Agano la Kale na Agano Jipya. Uhusiano wa Agano la Kale na Agano Jipya. Na kuanzia mfululizo wa kwanza, somo la kwanza mpaka hili tukiwa tunaendelea nalo, yapo YouTube. Kwa hiyo kama ndio mara ya kwanza unalipata somo hili, endelea kuangalia YouTube kuanzia somo la kwanza upate mtiririko mzuri, ujue tumeanzia wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sio somo hili tu, lakini masomo yote tumeweka YouTube, mahubiri ya Jumapili na hata yale ya Ijumaa, lile somo la nini? La nini? Mitego, sawa? Vifungo, sawa? Kuna somo zuri la vifungo ambalo tumelianza Ijumaa, kwa hiyo ingia kule utalikuta, na Ijumaa hii linaendelea. Kwa hiyo usipitwe mambo mazuri namna hiyo. Somo letu tunaendelea nalo lina kichwa kinachosema uhusiano wa Agano la Kale na Agano Jipya. Uhusiano wa Agano la Kale na Agano Jipya. Na kuna kitu ambacho tunaendelea nacho mahali hapa katika vile vitu vitatu ambavyo vinahusika katika kuunda swala la ibada katika habari ya jinsi ilivyokuwa ikifanyika kwenye Agano la Kale. Tulijifunza ya kwamba kuna vitu vitatu. Cha kwanza ni hekalu, cha pili ni kuhani, cha tatu ni sadaka. Lakini hivyo vitu vitatu haviishii tu katika Agano la Kale, lakini tunaendelea navyo hata katika Agano Jipya ambalo tunaloendelea nalo sisi wakina mimi na akina wewe. Lakini kuna mahali kuna vitu vinabadilika katika namna ya utendaji kutokea kule kwenye namna ilivyokuwa ikifanyika kwenye Agano la Kale na hatimaye kuja kwenye Agano Jipya. Na kwa wiki iliyopita tuliingia kwenye kipengele kati ya vile vipengele vitatu vya kuhani, hekalu na sadaka. Tuliingia kwenye kipengele cha sadaka, na kwenye kipengele cha sadaka tuliangalia kwa sehemu, lakini hasa tulibezi kwenye zaka, kwenye sadaka aina ya zaka, sadaka aina ya zaka, au kwa namna nyingine inafahamika kama 10% au kikumi, lakini kwa majina yote ambayo inaweza kuitwa, lakini kwa ujumla ni kitu ambacho kinachoitwa zaka. Sasa kumekuwa na namna ambayo tunaweza kusema sio sahihi kwa habari ya zaka ambavyo inaendelea kutumika au kufundishika au kuelezeka katika namna ya agano tunalotembea nalo sisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sasa na katika somo hili kwa habari ya uhusiano wa Agano la Kale na Agano Jipya, ili kusudi uweze kuelewa, inatakiwa kwanza ufungue ufahamu wako, uruhusu kupokea hiki, halafu sasa ukishakipokea fanya kulinganisha kile ulichokuwa nacho na hiki, ujaribu kupembua na kuona kipi ni sahihi kwa namna gani, na hapo hatimaye uweze kukiishi au kukitendea Kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna hiki kitu ambacho kinachoitwa zaka. Kuna kitu kinachoitwa zaka, na kitu hiki zaka, kuna mahali kimefanyika kongwa la kuwaumiza washirika au waumini kwenye madhehebu mbali mbali, na imefika mahali hata kwenye baadhi ya madhehebu imewekwa kwamba ni sheria, kiasi kwamba mtu usipotoa zaka kwa namna inavyostahili, wewe unakuwa umefukuzwa au umejifukuzisha mahali pale, unakuwa sio mshirika tena. Maanake ni kama kodi kwa mfanyabiashara, usipolipa kodi wewe automatically umejifuta kwenye orodha ya wafanyabiashara na adhabu inakuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo swala la sadaka aina ya zaka kwa sehemu kubwa limekuwa likifundishwa au likiendeshwa kwa namna isiyokuwa sahihi, kwa namna isiyokuwa sahihi. Lakini kwa neema ya Mungu kupitia somo hili, nina imani tutaiweka kwa namna iliyo sahihi, ili kusudi tunapotoa sadaka aina hii au za mlengo huu, tujue tunatoaje, ili kusudi tuweze kwenda nayo kwa jinsi ambavyo inavyotakikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa wiki iliyopita tuligusia kidogo, lakini pia kwa leo tutaendelea kuiangalia kwa sababu ni katika sadaka ambazo zimekuwa zikileta mkanganyiko sana. Sasa kwa leo tutaanza kuangalia hii sadaka aina ya zaka ilitokea wapi, iko wapi na inaelekea wapi, kwa mujibu wa historia. Na hii historia sio historia ya kutunga au namna gani, ni historia ambayo tunaipata kwenye kitabu hiki cha Biblia ambacho tunachokitumia kama reference ya kujifunza katika mambo mengi ya kiroho. Sadaka aina ya zaka au zaka ilianza kutolewa nyuma hata kabla ya kitu kinachoitwa Torati, kabla ya kitu kinachoitwa Torati. Na katika Torati ikaja ikawekwa kwa namna tofauti na ilivyokuwa ikitumika huko nyuma. Lakini pia kwa sasa baada ya Torati tutaona, je, hii zaka bado ipo? Na kama ipo, ipo katika namna au mlengo wa namna gani? Tukiangalia kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 14 ule mstari wa 17 tukisogea mpaka pale ule mstari wa 20, tunakuta habari ya ndugu mmoja ambaye anaitwa Abraham. Abraham, unafahamu Abraham au Ibrahimu kwa namna ambavyo wengi wanamfahamu. Huyu ndugu Ibrahimu alikuwepo au alitembea na Mungu na tunajifunza mambo yake mengi, lakini tunaona swala la zaka au 10%, kutoa kwa 10% kulikuwepo kabla hata ya Torati, kwa sababu Torati imekuja kwa mkono wa Musa pale mlima Sinai. Lakini kwa habari ya Ibrahimu alikuwepo kabla ya hilo agano au Torati ambayo ililetwa na mkono wa Musa. Sasa tukisoma hapo kitabu cha Mwanzo sura ya 10 mstari wa 17 mpaka 20, tunakuta habari ya huyu ndugu ambaye ni Abraham baada ya kwenda kumwokoa mtoto wa ndugu yake walikuwa wakiishi naye kwa muda na baadaye kutengana, na ikatokea mahali alipokuwa ameelekea kule maeneo ya Sodoma kukatokea utekaji nyara, na yeye akakumbiwa. Na baada ya tukio hilo Ibrahimu akaondoka yeye pamoja na watu wake na kwenda kumwokoa ndugu yake. Na baada ya kutoka kule amechukua mateka na vitu vingine vingi, akaja akafanya tendo hili kwa kuhani aliyekuwa akiitwa Melkizedeki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hapo Melkizedeki hatuna haja ya kumzungumzia sana, Lakini tunataka tuone huyu ndugu Ibrahimu na Melkizedeki, kitu kilichokuwa kinafanyika pale ni katika watu ambao walikuwa katika nafasi mbili. Huyu Ibrahimu alisimama kama mtu wa leo au muumini wa leo, na Melkizedeki alisimama kama kuhani kwa wakati huo katika position hiyo ambayo hili tendo lilitendeka. Na Ibrahimu hapo tunaona ametoa 10% ya vitu alivyoteka nyara au alivyotoka navyo kule wakati akimwokoa Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunasoma, msomaji wangu, hebu tusomee hapo kama umefika.
Nitasoma Mwanzo 14:17 mpaka 20.
Sawa.
Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma, akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na ubarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote.
Adamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Hapa anatoa fungu la 10 la vitu vyote, lakini hapo hatuambiwi Mungu alimwambia Ibrahimu atoe. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali ambapo tunapoona Mungu amemwambia Ibrahimu toa fungu la 10, lakini Ibrahimu yeye mwenyewe kwa kupenda mwenyewe kutoka ndani yake, kwa jinsi ambavyo nafsi yake na ndani yake, yani yeye mwenyewe ajisikia, aliamua kutoa hiki kitu. Lakini ukifuatilia kwa mujibu wa desturi na maisha ya watu wa jamii hiyo wakati huo wakiishi, ilikuwa kwamba katika masuala ya ibada, aidha ya Mungu au miungu, mtu anapotaka kutoa kitu au matoleo kwa namna ya thamani, ili kusudi kutoa kwa namna iliyo njema na kujisikia kwamba kweli ametoa, alikuwa akitoa 10% ya kitu anachotaka kutolea, kama ni mifugo, kama ni pesa, kama ni vitu gani, walikuwa wakifanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hapa tunaona Ibrahimu akifanya, lakini ikiwa ni nje ya Torati. Hapa Torati bado haijawepo. Sasa tukija kwenye Mwanzo 28 mstari wa 16 mpaka 22 tunamkuta mtu mwingine hapo, na huyu mtu ni mjukuu wa Ibrahimu ambaye ni Yakobo. Mwanzo 28, Mwanzo 28 mstari wa 16 mpaka 22, maandiko yanasemaje hapo?
Nitasoma Mwanzo 28:16 mpaka 22.
Ndio.
Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina lake mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila atakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Nitakutolea wewe sehemu ya kwa kila kitu utakacho nipa. Haya ni maelezo au ni ahadi ya Ibrahimu kwa Mungu ya kwamba akifanya kumbariki, na yeye huyu ndugu Ibrahimu akafanya hiki kitu, Cha kumtolea 10% kwa kila ambacho atakachokuwa amembarikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hapa endelea kukumbuka ya kwamba haya maelezo yote hawa watu yalikuwa ni kabla ya Torati. Torati hapa bado haijawepo. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ni kabla ya Torati. Kwa hiyo hawa watu walikuwa hawaongozi na Torati kutoa au kufanya hiki kitu cha kutoa 10%, bali ni wao wenyewe walikuwa wakiamua. Kwa hiyo yamkini wangeamua kutoa 50%, 80%, 20%. Haikuwa na sheria fulani kwamba lazima utoe kiasi hicho. Na ukiangalia kwa habari ya Yakobo hapa, yeye mwenyewe anazungumza ya kwamba Mungu akimfanyia 1, 2, 3, na yeye atafanya hicho kitendo cha kumtolea 10% kwa kila kitu ambacho atakuwa amembarikia. Sasa hiyo tunaiona inaitwa fungu la kumi, na hapa bado neno zaka halijaonekana. Sasa ilipokuja wakati wa Torati ambao tumeizungumza sana wiki iliyopita hapo, wakati wa Torati ndipo lilizaliwa hili neno zaka. Hili neno zaka, japo kwa hesabu zake bado zikabaki ni zile zile 10%. Na hili kuna sheria ambazo Mungu aliwawekea hao watu, ambazo sasa kama ulikuwa pamoja nasi toka mwanzo, tunapozungumza kwa habari ya Torati, hili ni agano au makubaliano kati ya Mungu na taifa la Israeli, na wala sio taifa la Kenya wala la Malawi wala la Zambia wala la Tanzania. Maana yake kwa habari zote za Torati, mtu yoyote ambaye sio Mwisraeli wa nyakati hizo haimuhusu, na hata Mwisraeli wa leo hii haimuhusu, kwa sababu tayari imeshapita wakati wake. Kwa sasa tuna agano lingine ambalo lilikuja na Yesu mwenyewe, ambalo ni neema na kweli. Haleluya.
Amen.
Sawa. Sasa basi tuangalie kwenye habari ya Torati. Sasa huku ilikuwa ni kabla ya Torati. Tumeona hawa watu waliamua wao wenyewe kutoka ndani kwamba mtolee Mungu kiasi gani au asilimia ngapi. Sasa tukija kwenye Torati ambayo ni ya watu wa au wana wa mzee Yakobo, ambao Mungu aliingia nao agano kwenye kipengele hicho, na tukiangalia maneno ya Mungu kwa kinywa cha nabii Malaki kwenye ile Malaki 3 mstari wa 8 mpaka 12, lakini hasa tutaangalia ule mstari wa 10 ambapo hapo ndio haswa kuna pointi ya msingi, na ndipo hapo watumishi wengi wamekuwa wakitumia mstari huu kama tishio, yani sio kuwafundisha, ni tishio la kuwatisha waumini ili kusudi waweze kutoa kitu kinachoitwa zaka. Hebu tusome hapa Malaki 3, Malaki 3.
Nitasoma Malaki 3 mstari ule wa 8.
Ndio.
Biblia inasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni habari ambayo Mungu anazungumza na taifa la Israeli kwa kinywa cha nabii Malaki. Na ukiangalia vizuri hapa, na nikuombe mpendwa, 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 hebu kuwa msomaji wa Biblia, kuwa msomaji wa neno la Mungu. Usiwe wa kulishwa tu kila siku, kila kitu, kila siku, kila kitu.
Unapokea, utapokea matango pole na mawe na makorokoro yataingia humo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Na cha msingi kabisa katika maisha yako ya wokovu yote, kuwa mwanafunzi. Jifunze siku zote. Jifunze siku zote. Haijalishi hilo jambo amekufundisha nani, ilikuwa mwaka gani, umelikaribije na umeliishije. Siku ukitambua ya kwamba hili sio sahihi, badilisha uelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilipenda sana siku moja. Nikwambie au nisikwambie? Siku moja nilikuwa naongea na Askofu Ngoma. Tumekaa mahali tunaongea. Aliongea pointi moja ambayo niliipenda na mimi nitaiishi, kwamba katika JCC, katika mafundisho yetu, siku tukikaa na kuona kuna fundisho ambalo tunatembea nalo kwa miaka yote, na hata kama mimi mwenyewe askofu, hata kama ni mimi mwenyewe ndio nimeliona ni sahihi, siku nikiona kwamba sio sahihi, tunalibadilisha wakati huo na kwenda katika mwelekeo ambao tunaona ni sahihi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapozungumzia hiki kitu, hata kama umefundishwa miaka yote toka ukiwa mdogo umekuwa mpaka leo, ulikuwa unajua kwa namna fulani, hebu kaa katika mkao wa wanafunzi. Baada ya hapa, sikulazimishi ulifanye kama ambavyo nataka kukufundisha, lakini hebu fanya kulimeng'enya, halafu uone mbivu na mbichi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hapo ukiangalia mstari wa 9. Mstari wa 9 maandiko yanasemaje hapo?
Nitasoma mstari wa 9. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Taifa hili lote. Taifa gani? Israeli. Kwa hapa Mtanzania hayupo. Sawa? Sawa au sio sawa? Okay, sawa. Basi hata kama sio sawa, sawa, tuendelee. Alafu mwisho wa siku utakuja kwamba ni sawa au sio sawa. Wewe Mtanzania ulikuwepo au haukuwepo, linakuhusu au halikuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Sasa tukiangalia kwenye hapo hapo mstari wa 10. Mstari wa 10 unasemaje?
Mstari wa 10 anasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Sawa.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
Sawa.
Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Hapa anayezungumza ni nani? Ni Mungu. Na anasema leteni zaka kamili kiwango chakula cha kutosha wapi? Ghalani. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliangalia habari za zaka na tukaona kuna zaka tatu pale. Katika zile tatu kuna moja ambayo walikuwa wanahusika au wanakula makuhani. Makuhani ambao ni kabila la Walawi, ambao katika urithi wao hawakupewa chochote, hawakupewa shamba wala mifugo, na wenyewe kuishi kwao kulikuwa kukitegemea sadaka zaka ya namna hiyo. Na ndio hiyo sasa Mungu anasema kiwango chakula kwa ajili ya hao watumishi wake ambao hawana mgao wala sehemu yoyote kati ya wale wengine ambao wenyewe wana mashamba na mifugo na mambo mengine wanayofanya. Na hicho ndicho kilikuwa kizungumziwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kwa mchungaji au mtumishi yoyote ambaye atakayetuambia kwamba tupeleke zaka kiwemo chakula nyumbani mwake, alafu ana shamba mahali, alafu ana biashara mahali, alafu anaendesha gari moja kali sana mtaani, akaamua tupeleke zaka kiwemo chakula, kwanza yeye sio Mlawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii haimuhusu. Haya, tukisogea mstari wa 12 unasemaje hapo?
Mstari wa 12 anasema, mstari wa 12, na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
Sasa hapa kuna neno mataifa. Kwa mataifa ni wale wote ambao wako nje ya wale wanaozungumza na yeye, ambao hao ndio wakina sisi. Kwa hiyo inazidi kututhibitishia kwamba hili jambo alikuwa akizungumzia, alikuwa akizungumza na taifa la Israeli wakati wakitembea katika Torati. Haleluya.
Amen.
Sasa wacha tusogee. Lakini pia baada ya Torati, tunapokuja kutoka kwenye Torati, tunakuja mpaka wakati Yesu anaangikwa msalabani, anafuta lile agano na kukomesha yale mambo yote yaliyokuwa katika Torati na kusimika Torati jipya au agano jipya ambalo sasa ni la neema na kweli. Na katika neema na kweli kote huko hakuna mahali ambapo kunaelekezwa kutoa zaka.
Amen. Amina.
Hakuna mahali kunakoelekezwa kutoa zaka.
Zaka.
Na wengi huwa wanajifichia kwenye ile Mathayo 23:23 inasemaje?
Nitasoma Mathayo 23:23. Neno la Mungu linasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache.
Haleluya. Sasa hapo kama tumekuwa pamoja toka mwanzo, utakuwa unakumbuka ya kwamba tunapozungumza Biblia hii, Biblia ni muunganiko wa vitabu. Naomba nirejee tena kama tulivyozungumza mwanzo kwamba huu ni muunganiko wa vitabu ambavyo vimeandikwa nyakati tofauti na watu tofauti, lakini vikawekwa pamoja ikaitwa Biblia. Na ndani ya hii Biblia kuna mahali ambapo tunasema ni agano jipya na mahali ambapo ni agano la kale. Lakini tunaposema agano lenyewe ambalo lina vitu ndani yake halielezeki au kutofautishwa kwa muktadha wa mpangilio wa vitabu vilivyoandikwa humu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna mambo ambayo yameandikwa kwenye mahali pa agano la kale yanayozungumzia habari ya agano jipya, na kuna mambo ambayo yameandikwa kwenye agano jipya lakini ni ya agano la kale. Ni kwa mfano wa hili andiko ambalo tumelisoma hapo. Huu wakati ni Yesu akizungumza na wale watu wenyewe wa Torati yao. Kwa hiyo alikuwa akizungumza hapa akiwasisitiza kuyatekeleza yale ambayo Mungu amewaelekeza kuyafanya kwenye hii Torati, na alikuwa hazungumzi na Msambaa wala Mnyakyusa wala Mkerewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hilo lichukue na utembee nalo.
Amen.
Sasa basi, kama ndivyo hivyo, tunapokuja sasa baada ya Torati, Yesu amefanya kazi yake na hatimaye ameondoka, ameliacha kanisa. Kanisa kwa jinsi lilivyotembea na mahali popote na mafundisho yote na katika nyaraka zote za Paulo na watu wengine, hakuna mahali ambapo kunaelekezwa kutoa zaka. Hakuna mahali kunaelekezwa kutoa nini?
Zaka.
Kutoa zaka. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta pote humo, hakuna mahali kuna kuelekeza kutoa zaka. Sasa basi, hii habari ya kutoa zaka ilitokea wapi? Na kama unataka ujue kwamba hii zaka kwa jinsi ilivyokaa katika wakati huu sio ile iliyokuwa ikielekezwa mahali pengine na kwenye hii Malaki 3:8 especially 10 hapa ambapo ndipo msumari wa moto huu unagongelewa. Kwanza ukiangalia hii zaka yenyewe inazungumziwa hapa, wanayotaka kuila sio Walawi na vitu vingine kama hivyo ambavyo tumeshazungumzia. Lakini basi kuna wakati ukianza kusoma historia, ukisoma historia, baada ya Yesu kuondoka akaliacha kanisa, kanisa likatembea kwa nyakati tofauti, wale wanafunzi wake wote wameshauawa na maisha mengine ya kanisa yakaendelea. Kuna wakati huu wa mwaka 585 baada ya Kristo kulikuja kuwepo na imani fulani kubwa. Wacha nizungumze kwa hivyo, sawa? Imani fulani kubwa au dini fulani kubwa ambayo ilibeba taswira ya Kikristo. Tuko pamoja? Na katika mijadala yao, katika vikao vyao na mambo kadha wa kadha, Wakafikiria na kuona ni kwa jinsi gani wataiendesha hiyo taasisi. Maanake sio kanisa tena, kwa sababu tunapozungumza kanisa tutaliona na namna lilivyokuwa likienenda na kutembea kwa habari za sadaka. Lakini sasa ni taasisi ambayo ikasimama kwa jina au kwa taswira ya nje ya kanisa, lakini ndani yake ni taasisi kama taasisi zingine. Na ili kusudi taasisi hiyo iweze kujiendesha sasa, inahitaji mapato ya kulipa watumishi, kulipa vitu mbalimbali kwa ajili ya kuendesha taasisi. Na ndipo hapo sasa wakalazimika kuirudisha hii, ni kama tuseme kodi kwa kila muumini kutoa 10% ya mapato yake, ambayo hii itasaidia kuendesha shughuli za hii taasisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kutokea kwenye hiyo taasisi ndipo madhehebu mengi yamezaliwa kwa kumeguka kutoka humo. Lakini katika kumeguka kwake, kwa sehemu kubwa yamemeguka na vitu vya mule. Kuna ambao walioviacha baada ya kuona kwamba kuna vitu ambavyo hatuvielewi, tujitengenezee la kwetu. Lakini kuna vitu vingi ambavyo itoka navyo ikiwa pamoja na hili la zaka. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, hapa ndipo zaka kwa namna ya kisheria ikarejeshwa katika taswira ya kanisa. Lakini tukija kuiangalia sasa, zaka kama zaka, zaka kama zaka, zaka kama zaka kwa taswira ya kanisa lililo halisi haikai, haikai, haikai. Lakini tutakuja kuelewana vizuri. Tusogee, tusogee, tusogee. Sasa tukija tukiangalia kwa kujibu hili swali, je, ni sahihi kutoa zaka katika Agano Jipya? Je, ni sahihi kutoa zaka katika Agano Jipya? Sasa nikiuliza hili swali, nina imani naweza kujibu mtu mmoja au wawili. Na sababu mojawapo ya kuogopa aliyekaa mbele kushoto kule akijua mimi sijanyosha au nimenyosha, anaweza kanitafutia kitu chekundu. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuwa na amani, sawa? Kuwa na amani, sawa? Kuwa na amani. Kwa hiyo na mimi kwa kuogopa usinyoshe, na mimi sitakuuliza swali, lakini kwa jinsi unavyozidi kujifundisha hapa utakuja kuelewa. Na nilisema kwamba hapa tuna bahasha zile nyekundu, sawa? Haina maana kwamba hizo bahasha nyekundu hazitakiwi kuwepo tena, zinatakiwa ziongezeke kwa sababu hatutendei haki kama inavyotakiwa.
Amen.
Sawa?
Amen.
Zinatakiwa ziongezeke na zijae. Zinaongezekaje na zinajaje? Tutaelewana.
Amina.
Sasa tukija kwenye hili swali, je, ni sahihi kutoa zaka katika Agano Jipya? Je, ni sahihi kutoa zaka katika Agano Jipya? Sasa kwa mujibu wa mwalimu anayekufundisha, sio sahihi. Kwa jibu lako wewe baki nalo hivyo hivyo kwenye mabano. Halafu tunapozidi kuendelea tutakuja kupata mbivu na mbichi. Kwa sababu tunazozungumza zaka, tumeiona hakuna mahali ambapo kumeelekezwa zaka tofauti na ndani ya Torati. Kabla ya Torati na baada ya Torati hatuioni zaka. Na baada yake hapo mwanzo tumeona kuna fungu la 10 au 10%. Sasa basi tukija kwenye kujibu hapa, kwa mujibu wa mwalimu anayefundisha hapa, sio sahihi. Na kuna sababu. Sasa sababu ya kwanza ya kwa nini sio sahihi, sababu zipo na ambazo tayari umeshakuwa nazo na wala sitahitaji kutumia nguvu nyingi sana kwa ajili ya kuzieleza. Zipo tatu tu ambazo zimebeba mambo yote. Sababu ya kwanza ni kwamba zaka tulijifunza wiki iliyopita, zipo za aina tatu na zote tulisoma kwenye Biblia humu, lakini kwa wengi ni surprise kwamba kuna zaka aina tatu, kwa sababu tumekuwa tukifundishwa zaka aina moja ambayo ni ina manufaa kwa wale wanaotufundisha, Zile zingine mbili kwa kuwa haziwanufaishi, hawatufundishi kusudi sisi tukapereza kule tukaleta huku. Sasa basi, wacha tuzungumzie kwa general, kwa ile moja ambayo wanatufundisha. Cha kwanza, hii zaka ilitolewa kwa makuhani wa Kilawi. Kwa makuhani wa Kilawi. Na kama tuko pamoja, tulijifunza ya kwamba ukizungumzia kuhani wa Agano Jipya ni mtu yoyote aliyeokoka. Kwa hiyo kama ndivyo hivyo, na mimi niliyeokoka, na mimi nastahili kuchukua zaka sasa, na mimi si kuhani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa hapa ni makuhani, na hata ukiangalia kwenye ile jamii ya taifa la Israeli, sio kila mtu alitakiwa kupokea. Ni kuhani tu, tena ni wa kabila la Lawi, ambaye hakuwa na urithi kwa vitu vingine vyote isipokuwa hiki ndio ilikuwa sehemu yake ya kuendesha maisha. Sasa mtu yoyote ambaye sio Mlawi, habari ya zaka haimhusu. Labda turudi sisi tupige rewind ya namna gani ya miaka irudi tuwapate Walawi, na wala sio mdengereko wa mtu mwingine ambaye ni Mtanzania. Kama wewe sio Mlawi, hii zaka haikuhusu. Yeye akalime tu vizuri, afanye biashara zake vizuri, sawa, lakini kwa habari za kudai hii zaka haimuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hapa, hebu tuelewane vizuri. Kama ulikuwa mwanzoni utakuwa unanielewa vizuri. Narudia rudia baadhi ya vitu kwa sababu kuna wengine ambao hatujaona toka mwanzo na sitaki niwapoteze sana. Lakini sasa hii haina maana ya kwamba tuwaache wachungaji wetu au watumishi wetu waadhirike. Haleluya. Kuna namna ya kuweza kuwawezesha, lakini katika namna ambayo ni ya Agano Jipya. Na tukiweka hivyo watanenemeka zaidi hata kuliko hizo asilimia 10 10. Makanisa mengi yamekuwa na migogoro na waumini kukimbia kwa sababu ya kushikana shati, hasa kipengele cha zaka. Kwa nini? Kwa sababu wameweka mahali ambapo sipo, viatu vinabana, haikai na haitekelezeki. Na ndio hapo sasa inakuwa mbinu ya kushikamana na kuvutana na kudaiana na hata kufukuzana. Kuna kitu kinaitwa kufa kizaka, ushawahi kusikia?
Amen.
Watu wanakufaga kizaka, yeye anakufa. Yaani maana kama kufa, yaani ndio amejifukuza kanisani huyo. Bwana Yesu asifiwe. Au mbaya zaidi, yaani hii ni zaidi ya TRA. Acha. Yaani ukienda huko kama yaani wewe wajazisia hapo ukidumbukia huko ambapo wanapokufuka kizaka, mimi nakupatia miezi 3 tu umeshakufa tayari. Kama hizi nyekundu zenyewe hapa tunaziangalia tu kama nyanya mbovu. Ukienda kule miezi 3 umeshakufa. Na ukifa yaani umejifukuza kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunatakiwa tuwafundishe watu na wakielewa na wakitenda kwa kupenda kutoka ndani watatoa zaidi ya hiyo. Haleluya. Okay, hiyo ni sababu ya kwanza kwamba kwa Agano Jipya hatuna Mlawi leo. Kama ni kuhani na mimi ni kuhani na mimi nimeokoka. Tulikuwa mwanzoni pale tujifunza kuhani wa Agano Jipya ni nani. Kwa hiyo kila aliokoka naye anastahili kupokea zaka sasa. Sasa sijui nani ampe nani, kwa sababu na wewe ambaye unasimama hapo na mimi nasimama hapa na mimi nasema ni kuhani, kama niko tuigawane sasa sijui.
Ile zaka ya pili
Haleluya. Sasa ni bora ungekuwa tufundishe na zile zingine mbili na sisi tukapata basi angalau tukaona namna mambo yanavyoenda kama kuna zengi na nini, eti kwa mchungaji eh?
kabisa.
Lakini hiyo hata kwenye Agano Jipya ipo. Zile mbili zilizobaki zipo hata kwenye Agano Jipya huku.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, sasa tuone sababu ya pili ya kwa nini kwenye Agano Jipya sio sahihi kutoa zaka. Sababu ya pili, hii ilikuwa ni sheria ndani ya Torati. Hii ilikuwa ni sehemu ya sheria ndani ya Torati. Na Torati tumezungumza iliwahusu wana wa mzee Yakobo ambao tayari huo wakati umeshapita. Na sababu ya tatu, ndani ya Agano la Kweli na Neema hakuna maelekezo ya kutoa zaka.
Hakuna maelekezo ya kutoa zaka. Hiyo ni sababu ya tatu ya kwamba ni kwa nini sio sahihi kutoa zaka. Sasa kama umeshaziandika hizo sababu zote, tunakuja sasa. Kwa hiyo je, kwa namna hiyo sasa hatutakiwi kabisa kutoa, kwa tuishi tu bwelele bwelele, yani mambo mulwa mulwa, tunakula tu vyote namna gani na nini. Sasa kama mkao wa kutoa zaidi ya 10% hiyo zaka ambayo inayoelekezwa hapa, lakini ni baada ya kufundishwa na ukaelewa, sio kuburuzwa.
Amen.
Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho mimi nimejifunza katika umri wangu mdogo kiroho, swala la utoaji kwa kulazimisha linafukuzisha watu sana makanisani. Watu wengi wanaona aibu kwenda makanisani kwa sababu kuna michango kama mitano hivi hajatoa, na sio kwamba hapendi, yani hana. Yani kweli hana kabisa, yani hana. Mzee kiongozi, yani hana kabisa, yani hana, yani hana. Sio kwamba hapendi, ila hana. Sasa ukimrundikia na mazingira kama haya, hai bwana huyo mkimbizi. Anatamani kuja kanisani, lakini sasa wakina mama mchango na mdai. Kanisani fungu la 10 hajatoa. Kuna kumtegemeza mchungaji bado inakuja. Kuna ujenzi nao unamsubiri. Kuna mkutano nao huo. Haleluya. Na ndio maana kwenye habari ya Injili pale nikasema kila mtu atoe kwa jinsi ambavyo anavyoguswa. Kila mmoja atoe kwa jinsi anavyoguswa, sio kwa kulazimishwa. Kwa mipango tulionayo hapa JCC, tukisema tupelekane kama makanisa mengineyo hapa, tutasali watatu wawili, kwa sababu mambo ni mengi na Mungu ametuamini kuyatekeleza.
Amen.
Lakini tutayatekeleza kwa kueleweshana na kujua maana yake, na watu wafanye kwa moyo wa kupenda.
Amina.
Na mambo yataenda.
Amen.
Na sio kusukumana na kukutana na kulazimishana. Sasa tukija sasa huku kwenye sisi sasa, kwenye sisi huku, kwenye sisi. Kwanza, mtu uliyeokoka, mtu ambaye umeokoka, wewe ukishaokoka tayari unakuwa umeingia kwenye ukoo fulani. Unajua huo ukoo? Ehe, ukoo gani? Yaani unakuwa ukoo wa Kiyesu Yesu, wa kimungu Mungu, yani wewe ndio familia yako. Yaani huko ndio kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe kama ni mtoto wa Mungu, kama ni mtoto wa mzee fulani, urithi ni wa kwako, si ndio? Uwe wa kimila uwe wa kisheria, urithi ni wa kwako. Kwa hiyo sasa, kwa namna hiyo, hebu tumwangalie huyu mtu aliokoka na namna gani ambavyo anakuwa na stahiki za kimungu. Kutokea huko kwenye ukoo wa kimungu, tunapokuja kujifunza kwenye habari ya utoaji wa Agano Jipya, na tunajifunza kwa habari ya wenzetu wa kanisa la kwanza walitoaje na mambo yaliendaje.